Kijiko kinaenda kumramba na tayari kimeshaumana. Baba Kai anasema hivi, Zuu pamoja na Kendi hawana mimba, ila mwenye mimba ya Kendi ameshaingia, anaitwa Chiko Mwamba wa Lusaka. Huku nje bibi anasema hivi, mjukuu wangu na kuacha uwe huru kwa leo tu, ila usigawe asali. Yani hata Kai apande juu ya kenchi akutishie kwamba anajinyonga, hakuna kumpatia asali hiyo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, Kendi alimpa maagizo kaka yake Kibendo kwamba aje amuue Zuu, huku akimuahidi atampatia mkwanja mrefu wa takribani zaidi ya milioni 4. Sasa tukio la mauaji linafanyika wapi? Wifi mtu huku anangoja kipenga cha mwisho kilie ajue hiki kimwanamke ambacho kinalialia hovyo hapa kinaondoka saa ngapi na ugumba wake. Then Masozi na Kendi bado wapo njia panda, wanajiuliza kwa nini Kai kaamua kuahirisha mambo kwa kiasi hiki chapchap, yani akubali kukuachia nyumba wewe? Hapa kuna jambo halipo sawa. Muda huo Kendi anang'ang'ana kwamba Kai, hii mimba ambayo nipo nayo tumboni ni mimba yako. Kama unakumbuka jana nilikudokeza kidogo kuwa kwa nini Kai hakumwambia Zuu pamoja na baba yake kuwa Kendi ana mimba, tena mimba ya mtu mwingine. Sasa mwenye katoto tumboni ameshafika, anaitwa Chiko Mwamba wa Lusaka. Kendi atajuta leo. Kama haitoshi, Kilamba na mkewe walimjuza baba Kai kuwa kama akiona furaha yake ameikosa huko aendako, basi asisite kurudi pale kwa sababu yeye ni kama familia. Je, ina maana kama Zuu atarudi Mbeya kwa bibi yake, then baba Kai naye akarudi nyumbani kwa Kilamba, ina maana Kai anaishije bila nyumba na tayari kampa Kendi? Anyway, kwa matukio hayo, je, kwenye next episode kuna nini? Usijali, Timothy nipo hapa, naomba nikunoe ubongo. Kwanza kabisa nina hakika Chiko lazima ataropoka kuwa mimi ambacho kimenileta hapa ni mimba yangu ambayo ipo ndani ya tumbo la Kendi. Sasa hapo utaibuka mshangao mkubwa kwa upande wa baba Kai, maana yeye si hajui kuhusu hilo. And unajua Kendi atajibu nini? Cha kwanza, Kendi lazima atamjibu Chiko kuwa hii mimba sio yako, ni mimba ya Kai. Labda kama unazungumzia mimba ya Zuu, mimi sina mimba yako. Sasa sijui itakuwaje punde Chiko akianza kufungua siri zote za mahusiano yake na Kendi, itakuwaje? Japo hazitakuwa na msaada sana, maana kitakachofuata ni Kai atakataa kuwa hii mimba sio yangu, mimba ni ya Chiko. Je, tumuite Sania aje aseme ukweli ama anakushuhudia uongo? Hivyo kama mambo yakiwa magumu, wazo la Chiko kwenda kupima DNA litafuata ili kujua kuwa huyo mtoto aliyepo tumboni ni mtoto wa nani. Kibaya zaidi, Kendi anaonesha kutokutaka kukaa mbali na Kai, huku akiwa amejichoma kuwa ile hati ya nyumba wala hakuiba, bali alikuwa anataka kupima akili za Kai, je, zinafanya kazi vizuri? Hivyo jibu limeshapatikana kuwa kumbe Kendi ndiye aliyebeba hati ile ya nyumba na Kai alikuwa hajui, si ndio? Muda huo mpenzi wake na Masozi aka Mr. Ndevu za Mbuzi ameambiwa aache kuweka bondi nyumba hiyo. Je, ni kweli ameacha kuweka bondi au tusubiri bom lilipuke? Hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Wifi mtu huku nyumbani hapakaliki, anaona kama Chiko hafiki ili aje amtimue mgumba wake bila kujua kwamba Chiko anahisi mkojo kudondoka, hali sio shwari kabisa. Je, punde mara baada ya Kendi kugoma kuwa hiyo mimba sio ya Chiko, ni mimba ya Kai, na Kai akadai kwamba tukapime DNA, yani vinasaba vya damu, tutambue je huyo mtoto ambaye yupo ndani ya hilo tumbo ni kweli wa kwangu ama wa mtu mwingine. Na tena akaongeza kwa kumjuza kwamba Kendi, mimi na wewe tumeshiriki tendo la ndoa mara mbili na mara zote hizo tulitumia kinga. Sasa unaposema hiyo mimba ni ya kwangu, huoni kama unajichanganya mwenyewe ama una wadudu kwenye kichwa? Na mara baada ya mambo hayo kuwa magumu kwa upande wa Kendi, anaweza kwenda kutoa mimba hiyo ili kila mmoja akose chake, kwa maana ya Chiko akose ushahidi, Kai naye aamini kuwa ni game tu ambayo ilikuwa inachezwa, huku baba yake na Sania akijiandaa kununua nepi za mtoto wakati mimba imeshatolewa. Patamu hapo. So hakuna jibu la moja kwa moja kwamba Chiko yupo tayari kumwacha Zatiti, maana tayari kitakuwa kimemramba katika pande mbili. Moja, ameambiwa mimba sio yake na hawezi kuamini. Jambo la pili, baada ya vipimo vya DNA majibu yanakuja kweli mimba sio yake. Labda mara baada ya Kendi kuitoa mimba hiyo kunaweza kukawa sawa, amini kukawa na mabadiliko mapya juu ya Chiko na mke wake Zatiti. Swali ni je, kuna kipi ambacho kinaendelea hapa katikati? Yani mimba ionekane sio ya Kai na Kendi aachwe nyumbani akiwa huru kabisa. Je, kuna usalama kweli? Nafikiri kuna jambo lipo mbele, tena ni zito zaidi ya yote ambayo tumewahi kuyaona. Well, prediction review ya tatu. Bibi Zuu amegoma kabisa na kumjuza mjukuu wake kuwa asikubali kabisa kumpa Kai asali, maana punde akimpa mambo yanaharibika. Sasa hapa kuna mambo matatu unapaswa kuzingatia kwa makini sana. Ili kunoge, lazima Zuu ashindwe kujizuia, na kwa kuwa hataki kumpoteza Kai lazima atampa asali, huku akiwaza kwamba bibi hawezi kujua juu ya hilo, ila kwa namna ambavyo bibi anajua kuyeyuka, basi hawezi kushindwa kujua kuwa Zuu ameshagawa asali yake. So tiketi ya Zuu kubaki na Kai ni kubeba mimba, ili hata kama wakiondoka na bibi kurudi Mbeya kijijini awe tayari ana mimba yake. Jambo la pili, Zuu anaweza asimpe asali Kai kwa sababu amesikia kuwa Kendi anasema ana mimba yake, kwa maana ana mimba ya nani? Ana mimba ya Kai. Hivyo kwa namna yeyote ile, hata kama Kai akamshawishi Zuu walau waenjoy kwa usiku mmoja, Zuu anaweza kugoma, hasa akikumbuka kuhusu tukio hilo la Kendi kusema ana mimba ya Kai. Jambo la tatu, Kai alishauriwa na Zuu kuwa umwachie kila kitu Kendi ili wao waanze maisha mapya. Sasa kwa nini Zuu asimjuze bibi kuwa amini juu ya hilo ili ajue kuwa mjukuu wake atakuwa salama hapo baadaye? Hivyo kama hatamjuza, maana yake yupo tayari kurudi kijijini Mbeya huku akiwa amemwacha Kai peke yake akitangatanga bila nyumba. Muda huo Kendi alimjuza pacha wake Kibendu kuwa ahakikishe kwamba anamuua Zuu huku akiwa ameahidiwa kupewa donge nono la pesa. Sasa Kibendu atatekelezaje mauaji hayo na ni muda gani hasa? Mimi nimefikiri mbali kidogo, yani kipindi Zuu atahitaji kurudi nyumbani kwa bibi yake kwa ajili ya kujiandaa na safari ya wao kwenda Mbeya, ndio muda sahihi ambao Kibendu atatekeleza mauaji hayo. Japo yawezekana yasitekelezwe ama kutekelezwa endapo mambo yafuatayo yatakuwa sawa. Cha kwanza, Kendi amjuze Kibendu kuwa aachane na hilo, maana kila kitu kipo sawa. Je, atamjuza kwa namna gani au kwa njia gani au saa ngapi? Maana Kibendu sijawahi kumwona anafinya simu. Ninaposema kufinya ni Kiswahili cha Kenya chenye maana ya kubonyeza. So kama atakosa mawasiliano na huku akiwa amebanwa na Chiko, basi Zuu anaweza tendewa unyama huo na hatimaye akafa. Je, kupona kwa Zuu kutakuwaje? Ipo hivi. Huenda mizimu ya bibi ikamjuza bibi Zuu na hatimaye akawahi kumsaidia Zuu, then Zuu akapona kutoka katika kifo. Na hili jambo kama litatokea litakuwa na majibu kuwa bado Kendi anamwandama Zuu, hivyo Zuu anapaswa kuwa makini mno. Japo ili series inoge, hifadhi mambo mawili: Zuu kunasa mimba ya Kai au kutokunasa, au Zuu kumjuza bibi kuhusu mpango wa Kai kuishi naye huku nyumba imini wanayoishi akiwa amemwachia Kendi awe huru. La sivyo, lazima tukio limkute Zuu ndipo akili za Kai zimrudi kuwa anapaswa kutumia akili zaidi. Najiuliza swali jingine, kile kipindi Kai na Tasha walipokuwa wanazungumza juu ya hati ya nyumba, kwa nini hakumjuza kuwa anataka amwachie Kendi nyumba walau apate ushauri fulani? Labda kwa kuwa hatukuona mwisho wa mazungumzo, huenda mbele kukawa kuzuri sana kwa namna ya kipekee. Nafikiri kipindi Kai ametoka then Sania akabaki kuzungumza na Tasha, kuna jambo huenda liliweza kujadiliwa nyuma ya pazia. Anyway, tutajua mbele zaidi. Excellent. Karibu Kibox Media na Timothy Femba, and within the video tutakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. Vile vile nitakujuza ama nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media lakini pia ni mgeni na series ya House Girl, unaweza kupata ugumu kidogo kuweza kuelewa kwa nini Kibox Media na kupatia analytical review. But kama utafuata maelekezo ambayo nimekupatia utakuwa mahali salama zaidi. So bila kupoteza muda, sasa tuende kazi. Binafsi natamani Chiko kimrambe chapchap kabla jogoo hajawika, ili Zatiti aanze kupikiwa supu safi, huku Chiko akianza kumpatia hubazito mke wake mpaka ashangae kunani huko. Muda huo misemo ya kuombana msamaha itakuwa ni mikubwa zaidi juu ya yote ambayo Chiko aliweza kuyasema mbele ya mke wake Zatiti na kukiri kuwa ngoja wakapime ili wajue nani hayupo safi. Ila yote kwa yote natamani kuona machozi ya Chiko yanafananaje, yani furaha yangu kwanza Chiko kimrambe, then mengine yaweze kufuata. Nimecheka sana baada ya kuona Chiko ni kama anamuona Zuu anaongea peke yake hapa uwanjani na kumwambia huenda kichaa chako bado hakijaisha. Hili tukio limenipa furaha sana. Sasa kabla sijaondoka, hebu niambie kipi kitakuumiza akili kati ya haya mambo yafuatayo. Moja, Kai kutanga mtaani au kwenda kuishi kwa Tasha akiwa hana msaada. Pili, Zuu kuuliwa na Kibendu. Tatu, Kai kuto kuishi na Zuu baada ya bibi kumbeba kwenda kijijini.
Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.